Tumerudi Masai, hebu waambie watu mada yetu inasemaje ya kwanza.
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, lishe bora inachangia kumwandaa mtoto kujifunza vizuri kwenye masomo yake?
Lishe bora ni muhimu kwa kila binadamu ili awe na afya njema, si ndio jamani? Na hivyo hivyo kwa watoto, kila mtoto anapaswa apate virutubisho au mama nini, virutubisho na nini vyenye lishe bora, si ndio?
Ndiyo,
Ehe, ndio maana leo hii tukaja na swali Masai. Ni swali gani?
Ndio. Je, tunazingatia lishe bora kwa watoto ili kuwaandaa ama kuwajengea mazingira ya kuweza kujifunza vizuri kwenye masomo yao hapo baadaye?
Wadau wa Minibuzz, kama nilivyowaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo linalohoji ukosefu wa lishe bora unaathiri vipi maarifa ya mtoto kujifunza shuleni? A. Utambuzi. B. Uratibu. C. Stadi za kijamii au D. Vyote. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484. Narudia tena 0789 844 484, na utatozwa gharama za nafuu kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali: ukosefu wa lishe bora unaathiri vipi maarifa ya mtoto kujifunza shuleni? A. Utambuzi. B. Uratibu. C. Stadi za kijamii au D. Vyote. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484, na utatozwa gharama za kawaida kabisa. Labda ningeanza na wewe mama, maana nakuona una mtoto.
ndiyo,
Ehe, unazingatia lishe bora?
mi nazingatia.
Okay, kwenye unazingatia kivipi? Unaweza kutuambia?
Tuelekeze.
Kuzingatia kwanza, unatafuta yale mafungu ya vyakula ya protini na kadhalika.
Kwanza tunaposema lishe kwa ujumla, lishe ni chakula ambacho kinapatikana katika makundi sita. Kuna protein, kuna carbohydrate, kuna vitamin, kuna water and mineral salt.
Kuna maji na miruhusu.
Naijua hiyo.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunaposema ile lishe, kuna upikaji. Kwa mfano vyakula vya vitamin kama tunasema mboga za majani, inatakiwa usipike kwa kama dakika 5, sio tunachemsha sana, tunapika kwa muda mfupi ili mtumiaji au mtoto anapotumia ili aweze kupata vile vitamini vikiwa fresh.
Vina umuhimu gani? Vinasaidia nini?
Vitamini, kwa mfano vitamini vinasaidia kuulinda mwili kuepukana na magonjwa, na vile vile inatusaidia kuongeza damu.
Ehe, nyingine
Inawezekana akikosa vitamini hizo hasiwe mwelewa, akawa na mapungufu, lakini unapokuwa umemjenga katika vitamini hizo, anaweza akawa mwelewa zaidi kuliko yule ambaye anakuwa amekosa hizo vitamini.
asipopata lishe. Mwasikia wakazi wa Dodoma
Sana. Ndio maana kumbe mimi nakuwa naelewa kubwa sababu nilikula sana maziwa.
ni kweli kabisa wametufafanulia. Mama najua unataka unanyoosha, unataka kuongea, si ndio eh? Lakini kawaida huwa tunaingia kwenye zamandani. Leo tupate zamandani, alafu tutakuja kuongea. Sawa mama? Haya, tupate zamandani.
Kwa ujumla chakula au lishe kwa watoto ni muhimu sana kwa ajili ya ukuaji mzuri wa watoto. Tunasema kwamba mtoto yote yule lazima ale chakula ambacho tunasema ni balanced diet, kwamba kuhakikisha kwamba anapata magrupu yote ya vyakula kulingana na mahitaji ya mwili wake. Lazima kwenye chakula chake aweze kupata vyakula vyenye wanga, aweze kupata vyakula vyenye protein, aweze kupata vyakula vyenye mafuta, vile vile aweze kupata na micronutrients zingine ambazo zinapatikana kwenye vyakula kama vitamin A, vitamin B. Ni muhimu mno, kwa mfano kama nilivyosema kwamba watoto bado wanakuwa katika kiwango ambacho wanakuwa kwa tunasema ni kwa rate kubwa. Kwa matokeo yake ni kwamba hata mahitaji ya vyakula au mahitaji ya miili yao ni mengi kulinganisha na mtu mzima. Ni vizuri kwamba watoto wanapokuwa shuleni waweze kuwa wanapata hivi vyakula ambavyo vitaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri katika uwiano ulio sahihi, kuhakikisha kwamba wanapata vyakula ambavyo vinawasaidia kupa mwili nguvu ili mtoto aweze kusoma vizuri, aweze kumsikiliza vizuri mwalimu.
Vile vile ni muhimu sana kwa ajili ya hata uelewa wa mtoto, inategemea vile vile lishe bora kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ina maana kwamba katika taratibu za kawaida unakuta kwamba mtoto anaenda shuleni kuanzia saa 2 asubuhi, labda anarudi mpaka saa 8 mchana, lakini unakuta kwamba humo katikati hajala kitu chochote. Lakini muda huo huo unakuta mtoto inabidi akae darasani asikilize kwa makini. Muda huo unakuta mtoto akishatoka hapo inabidi aende kwenye michezo. Kwa hiyo ni muhimu sana watoto katika huo muda kuhakikisha kwamba at least wanapewa vyakula mashuleni humo katikati, labda ikifika kwenye saa 4 wakati wa mapumziko angalau wapate kitu. Vile vile angalau wakienda mpaka saa 7, wengine wanaenda mpaka saa 10, hata wakipata chakula ule mchana kwenye saa 7 itakuwa ni vizuri sana. Inaweza ikamwathiri kwa kiwango kubwa hasa. Kwanza wazo kubwa la kumpeleka mtoto shuleni kwa ajili ya mtoto apate maarifa, aelewe, afaulu na aendelee na sehemu zingine za elimu. Lakini mara nyingi kwa mtoto ambaye hajapata chakula cha kutosha hata akiwa shuleni, mara nyingi unakuta kwamba hata ule kutulia na kusikiliza darasani inakuwa ni ndogo sana. Kwa matokeo yake hata ule uelewa wa mambo anayofundishwa na walimu unakuwa ni mdogo sana.
Tumesikia kwenye Zamandani kwamba mtoto asipopata lishe bora anaweza akadumaa katika ukuaji wake, lakini pia akapata utapiamlo. Lakini katika elimu kuna madhara gani mtoto asipopata lishe bora?
Anakuwa sio mchangamfu katika darasani, akiwa darasani. Mwalimu labda akiwa anauliza swali na anakuwa haelewi, anakuwa mnyonge mnyonge.
Anachofundishwa pale kinakuwa akiingia akilini muda mwingi, yani yeye anakuwa yani ni anawaza masuala ya chakula, maana anapokosa lishe ina maana imepungua kule. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tujitahidi sana kuandalia watoto chakula cha kutosha, ili ale chakula ambacho kinamjengea makuzi mema, yani katika mwili wake, yani kimwili pamoja na kifikira na kiakili, ili anachoambiwa kule aweze kukipokea vizuri.
Okay. Dada pale unaweza kuniambia mtoto asipopata lishe bora?
Mtoto asipopata lishe bora, kwanza inaweza ikamsababishia kupata maradhi. Atakapokuwa anapata magonjwa mbalimbali, kwa ule ule muda ambao atatumia kwenda kutibiwa, atakuwa amepoteza vipindi darasani. Lakini anapokuwa anapata chakula bora, kwanza atakuwa na afya nzuri na atakuwa na upeo wa kuelewa kile anachojifunza. Lakini mtoto anapokuwa hana lishe, hata upeo wa kuelewa unakuwa ni mdogo, anakuwa na udumavu na akili yake inavia, anakuwa na hawezi kuelewa kama inavyotakiwa.
Lakini sisi wengine tumesoma shule, hatukupata hiyo lishe, hatukunywa uji shuleni, na bado ni waelewa, na bado tumesoma na kazi tunafanya, na mpaka dakika hii bado ni muelewa, na nitazeeka bado ni muelewa.
Eti mnakubaliana naye?
Lakini
Unajua kila kitu kinaiona na wakati. Wakati tuliokuwa sisi sio wakati wa sasa hivi. Wakati sisi tuliokuwa unaenda shuleni uweki hela mfukoni, lakini mtoto wa leo sasa hivi mwambie nyumbani eti bana nenda shuleni bila kumwambia hii 200 utaenda kufanyia nani shuleni, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo huwezi ukaenda shuleni kule wenzio wakachangia, wewe usichangie. Labda tu ni upeo wa kuelewa. Mkiamua kwamba kuna zile kamati za shule zimekaa kwa pamoja kwamba tuandae kitu hichi kwa ajili ya watoto wetu, inabidi tuandae.
Unaweza ukatoa hiyo hela na wazazi wote wakatoa, lakini ule uji ukapikwa na usiive, na bado wakakupa gharama nyingine ya kumpeleka mtoto hospitalini, anakuja anatapika. Je, hiyo ni lishe?
muulize, jibu jibu jibu.
Muulize hapo.
Sasa hiyo umesema wewe. Lakini pale wanapoandaa lazima kuna watu ambao wameandaliwa special kwa ajili ya kuandaa. Na hata wewe nyumbani kwako inatokea siku moja, siku zote huwezi ukaandaa chakula kikawa ndani ya nani hii, lazima ikatokea sehemu ukateleza.
Mama, unaongelea kama uzoefu, yalikukuta?
Umeona?
Yalikukuta? Maana unaongelea kama una uzoefu nacho.
Nina uzoefu nacho, na kuna shule ambazo zinafanya hivyo.
Tuelezee.
Mojawapo mwanangu anasoma hapo, ina maana kila siku wenyewe huwa wanakosea uji au hivi, na waandaaji wapo na kuni wanawalazimisha, leteni kuni, watoto wanahangaika kutafuta kuni. Je, hiyo hela tunayochanga shilingi 10,000 wanaipeleka wapi?
Unachanga shilingi 10,000 kwa mwezi kwa ajili ya uji.
Ndiyo, ndiyo. Na wanafunzi wako wangapi? Wana idadi ya wanafunzi wangapi? Kila mtu alete shilingi 10,000 10,000, bado uji wanakunywa ambao hujaiva, bado watoto wanarudi wanatapika. Yaani kwa uzoefu wangu nimeshawapiga watoto wangu marufuku, hakuna kunywa. Niko lazi niingie mimi gharama ya kuwaandalia lishe nyumbani kwangu.
Mimi tu naendelea kumshauri Uji uwepo, kwa sababu ule uji kwanza unawafanya watoto wanakuwa wasikivu darasani wakishashiba, halafu na vile vile hata wale waliokuwa watoro mitaani wanavutiwa, kumbe kuna kitu kinaitwa uji. Kwa hiyo idadi ya mahudhurio inaongezeka.
Okay, basi kabla tujaende, okay,
Naomba nimjibu tena hapo hapo.
Haya, haya.
mjibu.
Naomba nimjibu hapo.
Wapi hapo?
Anaweza akanywa huo uji na asiwe mwelewa shuleni na asisome, na akishakunywa ule uji na shuleni asikae.
Kwa nini asikae sasa
Tumuulize mama, mtoto wako hapati uji, si ndio?
Ndiyo, nimuelewa.
Ni muelewa?
Lakini mi nafikiri uji, yani ukileta, yani kile ni kivutio kwa wanafunzi.
Sasa
Yani unapopika uji anafurahia kuliko hata chakula cha nyumbani kwao. Kwa hiyo kwanza unamfanya apende masomo, atahudhuria vizuri, atapata lishe nzuri. Yani mimi kuniambia kwamba yule mwandaaji uji ni mbaya sio rahisi, kwa sababu unapopika chakula ni lazima uonje. Mwalimu anapopika ni lazima aonje.
Ama ni wa shule hiyo?
Mama anapopika, hapana. Mama anapopika, unapopika chakula ni lazima ukionje kabla hakijaenda kwa mlaji.
Okay, labda tungemuuliza kijana hapo. Unataka kutoa hoja gani?
Mi ningependa kuchangia swala la uji ni muhimu kwa sababu tuseme kwa mfano, mtoto kabla hajapata kitu hatulii, na baada ya kupata kitu nakuta anatulia na kile kitu ambacho alikuwa anafanya, anafanya kwa umakini. Sasa tungependa uji uwepo tu.
Haya, usiseme kitu, ngoja kwanza nishushe watu, sawa?
Ngoja tuteremshe kwanza.
Nishushe watu alafu tukirudi tunaendelea na mada. Tumeshusha watu, tunaendelea na mada. Mama, ulikuwa unataka kuongea, hebu tuambie. Ongea kwanza, toa dukuduku lako alafu tuje na swali la mwisho.
Toa kitu ambayo iko hapo.
Nimesema hivi, mtoto anaweza akanywa uji na akawa muelewa. Mtoto anaweza akanywa uji na asiwe muelewa, na mtoto bado anaweza ukaona kwamba unapika uji iwe kivutio cha yule mtoto, na bado mtoto akawa anakuja shuleni anakunywa ule uji na shuleni akai.
Sasa mna ushauri gani kwa jamii kuhakikisha kwamba watoto wetu hawashindwi kujifunza kutokana na kukosa lishe bora?
Sasa
Mimi ninachoshauri kwa wazazi wenzangu, nawaomba wanapokuwa wanataka kwenda shule wawaandalie wenyewe wakiwa nyumbani. Kama ni chai kikombe kimoja, unahakikisha mtoto wako unampa chai kikombe kimoja labda na kipande kimoja cha mkate, anaenda akiwa na angalau tumboni, labda utumbo ukiwa umechemka.
Mi naona kwa kweli, kwa sababu wameshaingia katika mtandao huo, kama wanaamua kuandaa lishe bora, basi waandae lishe bora iliyo ya kweli, sawa? Na wazazi wenye watoto wajitahidi kuwaandalia wenyewe. Mimi nina mtoto wangu amesoma shule, alikuwa anaondoka nyumbani kanywa kikombe kimoja na mkate, kipande cha mkate, unaona, kimoja, unaona, na anakuambia mama, uji wa shuleni nikiunywa tumbo linauma, na alikuwa hanywi, na anarudi anakula chakula cha saa 10, na mpaka sasa hivi yuko form 2.
Kimoja.
kwa wanashauri,
Kwa hiyo ndo maana nilikuwa napinga kwamba eti lishe ni kivutio cha wanafunzi shuleni. No.
Uji, no uji.
Nani uji si kweli.
Tuzingatie masuala ya lishe, ingawa uchumi ni mgumu kweli, lakini tunaponunua lishe, kwa mfano tunanunua matunda, tunanunua matunda machache, tunayakata vipande vipande, hata kama tuko 10 tutagawana pale, tayari tutakuwa tumeshapata nini, vitamin. Tutakuwa mchicha sio lazima uwe mwingi, tunaweza kununua hata mafungu 5 tukatengeneza pale tukapata. Nyama si lazima iwe nyingi, ni kidogo tu katika zile aina za vyakula, yale makundi matano muhimu. Tuhakikishe kwa siku tunapata kidogo kidogo.
Jamani,
Lishe ni muhimu na naiomba jamii izingatie, maana bila lishe hatuwezi kusonga wala hatuwezi kuwa na taifa la watu wenye nguvu, wasomi na wanaotarajia kufanya mambo makubwa katika karne zinazokuja.
Bado mouse ya pili.
hii lishe kwa watoto ni lazima ikuwe. Alafu nikakuta kumbe uji inakuwa kama kengele ya kuita watoto shule. Wakisikia kama inasikia uji iko kule. Na ukipika nyumbani kama vile mama mmoja anasema yeye atakuwa anapika nyumbani. Ukipika nyumbani mtoto anahamishia shule nyumbani sasa.
Umeona eh?
Kule ndiye akiwa kule anasikilia nyumbani.
Kweli kabisa. Lakini lishe bora kwa mtoto ni muhimu sana, kwani inamsaidia kukua hata kiakili, akili yake inapanuka, kwa hiyo ni muhimu. Wadau wa Minibuzz, kama nilivyowaomba hapo awali kushiriki katika swali letu la leo linalohoji ukosefu wa lishe bora unaathiri vipi maarifa ya mtoto kujifunza shuleni? A. Utambuzi. B. Uratibu. C. Stadi za kijamii au D. Vyote. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484. Narudia tena 0789844484, na utatozwa gharama za nafuu kabisa. Na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali: ukosefu wa lishe bora unaathiri vipi maarifa ya mtoto kujifunza shuleni? A. Utambuzi. B. Uratibu. C. Stadi za kijamii au D. Vyote. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484, 0789844484, na utatozwa gharama za kawaida kabisa.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi ndani ya Dodoma, utaona tunaweka ramani yetu hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate breki kidogo, tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Usitoke hapo.